Leo? Uko tayari nikuvushe leo? Wangapi wanasema Baba nivushe leo katika jina la Yesu? Hebu tuende, kichwa cha somo kinasema kuna watu sio shetani anaharibu maisha yao, lakini kuna watu wanatumika kuharibu maisha yako. Kuna watu sio shetani, yaani kuna mtu shetani hajawahi kukatiza anga yake hata siku moja. Kama alikatiza, alikatiza tu akikimbia. Uliposema shindwa, akatimua mbio akaenda Marekani. Lakini kuna watu ambao unaishi nao, wako na wewe, wanaketi na wewe, wengine kama marafiki, wengine kama majirani, wengine kama ndugu, ndio wanaokuwa nongo ya kukumaliza wewe. Na mnataka leo nikuletea habari hii, kama wako kwenye maisha yako, ikibidi Bwana watenganishe wakae mbali na wewe. Sema amen kama unabarikiwa. Unajua tunaweza tukatafuta adui anayekumaliza, lakini adui anayekumaliza ukashangaa ni ndugu yako yuko karibu na wewe. Nami nataka leo ni nguvu ya Mungu itembee, ikibidi afunuliwe asikutese tena kwa jina la Yesu. Sema amen kama unabarikiwa. Habari niseme hivi tena, kuna watu sio shetani anaharibu maisha yao, lakini ni mtu kabisa, ni mtu, hebu sema ni mtu kabisa. Labda niseme hivi, Mungu ni roho na shetani ni roho. Yaani Mungu huwezi ukamwona kwa jinsi ya kimwili, unamuona Mungu kama unavyonitazama mimi. Shetani ni roho, huwezi ukamwona kwa jinsi ya kimwili, utamwona shetani kupitia mtu unayekaa naye. Na mnataka leo kama mwanangu unanisikiliza mimi, Yesu akufae, ukutane na binadamu aliyemfaa shetani ili tumdondoshe. Sema amen. Hawatu, ngoja niseme hivi. Kuna watu wa karibu ndio wanaoharibu maisha yako. Hawa watu katika Biblia tunasoma historia ya mtu mmoja anaitwa Yusufu. Na hawa watu walimzoea Yusufu. Hebu sema walimzoea Yusufu. Wakamjengea na mazoea. Na sijui kwa nini walimzoea, na walipomzoea wakamjengea na mazoea. Nisikilize. Anayekumaliza hawezi kukumaliza isipokuwa amekujengea mazoea. Mtu akitaka kumaliza mipango yako, cha kwanza anakusoma. Cha kwanza anakuwa karibu na wewe. Hata kama ni kazini, cha kwanza anajenga mazoea na wewe. Akishajenga mazoea anakuzoea, anakufahamu ulivyo, anafahamu na uwezo ulionao, anafahamu na akili ulionao, ndipo anakubomoa. Leo nataka kama wako kwenye maisha yako, kabla hawajakuzoea na kama wamekuzoea, Bwana apitishe operation wakuheshimu katika jina la Yesu. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Walimzoea Yusufu, walimzoea Yusufu. Na ndio maana hata sisi kwa Mungu hataki tumzoelee Mungu au tumzoee Mungu au tunakuja kanisani kimazoea. Tunakuja kwa sababu tumezoea, tukifika pale tunatoa sadaka kwa inaimba, inaenda hivi, hata pastor tutamzoea. Sijajua kwa nini tunajenga mazoea. Mazoea ni kitu kibaya katika maisha yako. Na ndio maana maadui zako wanachofanya wanakujengea mazoea. Wakishakujengea mazoea ndipo wanakubomoa. Leo nataka nijenge ukuta ili wasikuone na wasikubomoe katika jina la Yesu. Sema amen. Mungu hazoeleki hata siku moja. Ndio maana huwa anaombwa. Yaani sijajua kwa nini watu wanamzoea Mungu. Usimzoee Mungu hata kama unapita kipindi gani. Mungu hazoeleki. Na ndio maana kila itwapo leo unamuomba Mungu. Mungu nakuomba nikutane na wewe. Mungu naomba ninapoenda kulala nilale na wewe. Mtu unayemuomba hauwezi ukamzoea. Kila itwapo leo ni mpya. Kila itwapo leo ni nini? Ni mpya. Ndio maana Mungu hatumzoei. Huwezi ukaenda tu baba sasa hapa lazima umwambie Mungu nakuheshimu, nakuja kwako Mungu, nakuita. Sasa mtu unayemuomba maana yake hujamzoea. Amsema mazoea. Amsema mazoea. Ndio maana huwa hatumwamuru Mungu, tunamuomba. Huwezi ukasema Mungu nakuamuru njoo hapa, unamuomba. Huwezi ukamzoea Mungu. Ngoja utajifunza leo mengi. Sema amen. Mtu unayemheshimu lazima unamuomba, umwamuru. Sasa sijui kwa nini watu wanaendaga kwa Mungu kimazoea. Muulize mwenzako, kwa nini watu wanaenda kwa Mungu kimazoea? Muulize basi, mwambie kwa nini huwa watu wanaenda kwa Mungu kimazoea? Kwa nini watu wanaenda kwa Mungu kimazoea? Labda niseme hivi. Labda nitoe mfano wa ndoa. Ukishazoeana kwenye ndoa, elewa baada ya muda vita itatokea. Hello?
Ukishazoea, ukishajenga mazoea kwenye ndoa, kinachotokea baada ya muda vita itatokea. Na ndio maana maandiko yanasema ishi na mke na akili kwa akili. Hajasema uishi naye kimasomo, hajasema uishi naye kimungu. Ukiishi na mke wako kimungu atakuchapa mateke. Ukiishi na mume wako kimazoea atakuchapa siku moja. Na ndio maana anaenda kaangalia mtu ambaye wameshazoea au mtu mwanamke ambaye ameshamzoea mume wake. Ameshamzoea. Tunasema anasema ishini tu na mume wangu maana tabia zake nazijua. Mimi nimeshamzoea. Wewe unamzoea mume wako? Wewe jenga mazoea na wewe unamzoea mume wako. Mimi nazijua tabia za mume wangu jamani. Mimi nazijua. Hamna tatizo. Wewe unamzoeaje mwanaume ambaye hata mamake hajawahi kumzoea? Nenda kaangalia mwanamke ambaye ameshamzoea mume wake, baada ya muda hiyo ndio itakuwa kwenye mafarakano, maana amemzoea. Mungu hajaumba mazoea ni kitu kibaya, itakufanya itakugharimu siku moja. Hutakiwi kumzoea mwanaume, unatakiwa kila itwapo leo unamuona ni mpya, kila itwapo leo unaona ni mpya, kila pakikucha unaona ni mpya. Na ndio maana ndoa nyingi ziko kwenye mafarakano, maana mwanamke amejenga mazoea. Kwani atanifanyeje? Kwani nini na nini? Nge. Si fulani tu, si fulani tu, tuko chumbani nge. Unapojenga mazoea, mazoea yakigeuka inakutandika. Acha mazoea, jenga heshima kila itwapo leo, jenga heshima kila itwapo leo. Mahusiano yatadumu. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa jamani? Kuna mtu ananielewa jamani? Mwambie mwenzako acha mazoea. Hata kama ni mwaka, acha mazoea. Oi. Unaishia na mke wako kimazoea. Eti kwa sababu mwingine anasema naishi naye kama rafiki. Rafiki yangu akigeuka mama, na hiyo mazoea uliyopata sio rafiki yako, anakuwa balaa. Blue. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Mwambie mwenzako acha mazoea. Kwa nini nasema hivi? Walimjengea kwanza Yusufu mazoea. Walipomjengea mazoea wakamtengenezea na mlango wa kumkamata. Mazoea inaweza kukugharimu katika maisha yako, ukajutia maisha yako. Kuna wamama sasa hivi wanajuta, wameachika, wamefukuzwa, walijenga mazoea, wanatamani kurudi, hawawezi kurudi, wanatamani kurudi hapo mwanzo, haiwezekani tena. Acha mazoea, acha mazoea na mtu, acha mazoea na madhabahu, acha mazoea na watumishi wa Mungu. Hebu sema mazoea. Mungu sema zako, mwambie acha mazoea. Biblia inasema ishi na mke wako kwa akili na sio mazoea. Ishi na, hebu sema akili. Hebu sema akili. Hebu sema akili. Hebu sema akili. Sio elimu. Usiishi naye kiroho. Unamwona huyu? Huyu mke huyu mama yenu, huyu ni mama yenu. Mnamwona eh? Siishi naye kiroho. Siishi naye kiroho. Angalia watu wanavyonitafsiri. Umeanza vichwa vimeanza kukimbia. Anarudia tena. Siishi naye kiroho. Hii kiumbe, unaona hii kiumbe? Siishi naye kiroho, naishi naye kiakili. Haujanielewa. Labda niseme hivi, mwanaume yote ulioko hapa, kuna umri ukifika, niseme nisiseme? Angalia wanaweza kunichukia. Kuna umri ukifika, mwanamke sio kufuatana naye hapo kwa hapo, hapo kwa hapo, hapo kwa hapo. Kifo cha wanaume wengi anayesababisha ni mwanamke. Mungu sikupanga kusema hii, au niache nini? Nisema au niache? Sikupanga kusema hili swala. Mbona natoka nje ya topic? Au nimalize alafu niingie korona. Nisikilize hivi, mwanaume yote ulioko hapa, kifo cha wanaume wengi wanawake wanasababisha. Yaani kuna umri ukifika mwanaume hata kufatana fatana na mwanamke, akienda shambani todong kodong kodong, akiingia jikoni kodong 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 kodong, utakufa. Nakwambia utakufa kabisa. Na hawa viumbe wana stress hujawahi kuona. Jamani, hakuna watu wazuri kama wamama. Lakini wewe jiulize, Biblia inasema ishi nao kwa akili. Alafu yeye aambiwa ishi na wewe kwa akili. Wewe ndio unaambiwa mwanaume ishi naye kwa akili. Hujawahi kujiuliza ndani yake kuna nini? Maana yake yeye anazo za kutosha.
Zimejaa. Nakwambia kweli. Kuna umri ukifika, mwanaume unatakiwa ujihami. Niseme mtajihamije? Utajihami kwa njia mbili. Namba moja, uwe unamwombea mke wako sana. Sio kwa ngumi. Uwe unamwombea sana. Namba mbili, namna ya kumdhibiti, uwe na pesa. Angalia, angalia, angalia wanafiki, angalia wanafiki. Nasema hivi, namba moja, uwe unamwombea mke wako sana. Yaani unamwombea sana. Maana usipomwombea, yaani akosi cha kukuambia. Hii kiumbe utaamka asubuhi mna amani, atakuangalia, atakuchenga, atakwambia hivi lini na wewe utanunua gari na nini? Sasa jamani, jamani, jamani. Hivi baba fulani unajua hamna kitu kizuri. Yaani akosi cha kukuambia, akuumize tu. Sisemi uongo. Kafanye research. Wanaume duniani ni wachache kuliko mama. Kafanye research, kwani wazaliwi wanazaliwa sana. Wanaoongoza kufa ni wababa. Mbaya zaidi mwanaume yeye akiumizwa na mwanamke hawezi kulia. Ndio maana huwa anaweza akapata jazba na kupiga ngumi ili alizike. Maana hawezi kulia. Wewe ukiguswa kidogo kifua kinapungua. Sasa anapozuilia ile vitu kwenye kifua, stress, stress, baadaye kifo. Mwanaume ni shujaa kwenye familia. Sasa nakupa leo mbinu. Hebu sema mbinu. Mwanaume fanyeni hivi, wanaume fanyeni hivi. Mbinu namba moja, unamwombea mke wako. Namba mbili, uwe na pesa. Akisema tu nini hamna kitunguu, chukua. Akisema tu nini sina nguo, chukua. Usinipe stress. Chukua. Sasa nikapanga safari nikatoka nyumbani mwezi. Baba uko wapi jamani, tumekumisi. Siji. Uko wapi? Nakuja, niache. Kuna shida? Kuna shida, ichukua. Stress, hamna stress. Imeisha stress. Sulete basi makofi kwa Yesu kama unasema amen. Sulete makofi kwa Yesu kama unasema amen. Angalia kuna mwanaume ameshanichukia. Kuna mwanaume ameshachukia. Nakwambia ukweli. Yaani kama hutafanya ninachokwambia, itafika sehemu akikupiga tu neno, maana wana akili, akikupiga tu swali, maana anakuangushia bomu. Akikuangushia bomu sana sasa. Ngoja niende kijiweni. Ukienda kijiweni, nipe changama, nipe changama. Ukishafika tu hapa, elewa kwamba nyumbani ni shida. Ili akili irudi kwenye nani, network, battery ikae. Alafu urudi nyumbani. Ukishafika tu hayo kwa heri, network hamna, wewe unaondoka. Na ukifa yanadunda. Niseme nisiseme? Yaani ukifanya hivyo umezuia stress kwa mwanamke. Jambo la tatu, jitahidi uwe na hela. Unafikiri utakula sura ya mwanamke? Jitahidi uwe na nini? Hapo umemweza mwanamke. Akisema chukua mama. Nini? Chukua. Hapo umeokoka. Haya. Hata ukinichukia, nichukie tu. Mimi bado kijana. Huyu mama yenu bado hawezi kutingisha ubongo, lakini kuna umri ikifika nasema Na ndio maana wengine mnapiga wake zenu. Kofi! Amekujibu tu. Sasa mzee, tuliza stress za mwanamke, chukua, usinipe stress. Kuna wanaume wamenichukia eh? Wanaume wangapi wananipenda bado? Niseme nisiseme? Wamama wangapi wamenipenda bado? Natamka kinabii itakuwa hivyo. Halo? Halo? Sema amen. Sema amen. Hivyo naomba Marafiki na kama yani mkaishiana kama marafiki, mtafika mahali mtaachana, maana mtajengiana mazoea. Na ndio maana inafika sehemu mume wako anakusemesha, anamwambia mimi siwezi bana, kiburi za hapa na hapa. Lakini Mungu alimuumba mke na mume. Alipowaumba aliumba ukimtazama mume wako humchoki, ukimtazama mke wako humchoki. Kila ukija, ukitoka asubuhi ukirudi jioni ni mpya kila siku. Hamtakaa mchokane. Kinachofanya mchokane ni kwa sababu mnazoeana. Yataniambia nini? Ukijenga mazoea ndoa inabomoka. Hata sio ndoa, hata urafiki tu na mtu kishajenga mazoea naye nabomoka. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Wangapi wanaenda kunywa chang'aa kwa ajili ya stress ya mwanamke? Kodom kodom. Yaani nakwambia usifuate mwanamke nyuma kila saa. Kidogo kodo kodo kodo. Watasema siwafundishi kupendana, mpende mke wako sana. Lakini usifuate ki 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 ki. Angalia anavyonishukia huyo. Nasema hivi, narudia tena. Ukitaka kuzuia stress kwa mke wako, akisema ngenge ngenge, mwambie. Sio kumpiga. Sijasuka nywele wewe. Sina nguo, sina nini. Achana mimi. Hapo ukija nyumbani, na ukija nyumbani kaa kama mwanaume. Jamani, nimesema siishi na mke wangu kwa kiroho. Nikienda nyumbani nakuwa kama pastor, kama na Biblia. Hallelujah, my wife, my lollipop. Mke wangu njoo hapa. Yuko wapi eti? Njoo hapa. Yuko wapi ameenda kujificha wapi? Siishi naye kama lollipop nyumbani, naishi kama mme. Naishi kwa akili. Sio kiroho. Namwombea, nikipanda milima nampiga maombi sawa sawa. Nikirudi nyumbani hajui kwamba maombi, nikitoka hapa jamani jioni baadaye. Sasa namaliza ibada baadaye. Nikienda nyumbani hajui kwa, nikifika nyumbani anaambia karibu mume wangu, sio karibu bishop, sio karibu nabii. Nikifika nyumbani naingia kama mume wa mtu, sio kama baba, sio kama baba. Na nikifika nyumbani na upako hadi upako ananiambia nyama hamna. Chumvi hamna. Hamna kitunguu. Sina kiatu. Na usipompa stress anaanzisha vituko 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 vituko. Nakwambia hutajua hivyo vituko, lakini atakufanyia vituko. Utasema tu hapa kuna kitu kinachoendelea. Roho ya mauti inaninyemelea. Yaani bila shaka hapa nisipokaza kiuno mauti inaninyemelea. Nafikiri kuishi na mwanamke ni gharama wewe. Ngoja niache hii kitu. Sema amen. Kuna watu wanapokutazama wanakutafsiri kama Yusufu. Hebu sema kama Yusufu. Yusufu alitafsiriwa katika sehemu kuu kadhaa. Namba moja, baba yake alimtafsiri kama mpelelezi. Yaani alimtafsiri kama mpelelezi. Lakini namba mbili, ndugu zake walimtafsiri kama muota ndoto. Lakini namba nne, namba tatu, mke wa Potifa alimtafsiri kama handsome kijana. Lakini namba nne, Potifa alimtafsiri kama mtumwa. Lakini namba tano, Mungu alimtafsiri kama mwokozi wa kuokoa ndugu zake na kuokoa familia ya kwao na kuokoa ndugu zao. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Nataka niseme hivi, kuna watu wanakutafsiri jinsi ulivyo, wanavyokutazama. Wengine wanakutafsiri kama masikini, wengine wanakutafsiri kama mtu ambaye umekaribia kufa, wengine wanakutafsiri kama mtu ambaye huna maisha, na wengine wanakutafsiri kama ni mtu ambaye malaya malaya utakaofanikiwe. Nataka nikwambie hivi, lakini Mungu anavyokutazama, anakutazama kama mtu ambaye atakuja kuokoa Tanzania, ataokoa taifa, ataokoa familia. Sijui kama kuna mtu ambaye anasema leo Mungu ananitazama kwa jicho lingine. Yusufu alitafsiriwa kwa sehemu nyingi. Unasemaje baba, unasemaje? Sasa hivi mahali ulipo kuna mazingira upo ambaye kila mtu anakutafsiri, kila mtu anakuona vile ulivyo. Lakini nataka nikwambie, wanavyokuona wanadamu sivyo Mungu anavyokuona. Mungu anaona miaka 10 ijayo. Mungu anaona miaka 3 ijayo. Sijui kama naongea na watu wanaosema Mungu ananionaje. Guse mwenzako mwambie, wanavyonitafsiri wanadamu sivyo kama Mungu anavyonitafsiri. Guse basi mwambie sivyo Mungu anavyonitafsiri. Kila mmoja anaweza kutafsiri, kila mmoja anaweza kukutafsiri kama mtu baki na asiye na mwelekeo. Lakini Mungu anapokutafsiri kama anavyokuona, anakuona kama Mkombozi wa kuokoa familia ya mama yako, anakuona kama mkombozi wa kuokoa ndoa yako, anakuona kama mkombozi wa kurejesha heshima iliyopotea. Na leo nataka nitamke, umekuja hapa, walivyokutafsiri mashetani na wanadamu sivyo Mungu wangu anavyokutafsiri. Oho! Hebu piga makofi, sema sivyo Mungu anavyonitafsiri. Halo! Ni maombi yangu leo, walivyokutafsiri maadui sivyo Mungu atakavyokutafsiri. Sema amina kama unabarikiwa. Ninachozungumza, nazungumza habari ya watu wa karibu na wao wanaokumaliza. Ukisoma kitabu cha Mithali 1:11 mstari wa 14, mtu mmoja nisomee haraka kama amepata. Kitabu cha Mithali mstari ule wa kwanza na mstari wa 11. Kuna mtu amepata? Najua kufungua Biblia haraka haraka.
Nitasoma.
Soma kwa sauti baba.
Wakisema haya, njoo pamoja
Wakisema haya njoo pamoja nasi
nasi na tuvizie ili kumwaga damu,
na tufisie ili kumwaga damu,
tumwotee asiye na hatia
tumwotee asiye na nini jamani? Na hati. Hawa ni watu wanakaa mahali wanakusanyana, wanasema fulani njoo, hebu tupange mikakati afukuzwe kazi, hebu tupange mikakati mke wake aondoke, hebu tupange mikakati washindwe kumaliza hii kitu, hebu tupange mikakati huyu mtu afike mwisho. Wanakaa wanakusanyika. Biblia isemi shetani ni wanadamu kama sisi ambao wana roho mbaya ya shetani. Unajua kuna mtu hana pepo, yaani kuna mtu hana pepo kabisa, lakini roho anayobeba ni roho ya uchawi. Yaani kuna mtu hata akija hapo utamwombea alipuki, lakini roho yake, yani sumu, damu yake ni sumu tu. Akikuona tu anatamani ufe. Anasema njoo tumfisie na tumwage damu. Endelea kidogo.
Tumwotee asiye na hatia bila sababu,
Angalia, huna hatia, lakini utatafutiwa hatia
bila sababu.
bila sababu.
Tuwameze hai kama kuzimu, kuzimu, na wazima kama wao washukao shimoni.
Tuwameze hai kama nini?
13. Tutapata mali yote ya thamani.
Angalia, lengo lao wanakuua wewe ili wapate hicho kiwanja, ili wapate hilo eneo, ili wapate hiyo nyumba, ili wapate hiyo shamba, ili wakumiliki. Jamani, shetani ni mbaya. Shetani ni mbaya. Shetani ni mbaya. Na wakati mwingine ni watu karibu na wewe, umepanga mipango, wanafukuzia hizo mipango. Unataka kufungua kioski mahali fulani, ndio maana mwanangu nakwambia ukiwa na maono usimwambie mtu, nenda kafanye mwenyewe kwanza. Ngoja niseme hivi, ukishasema kwa mfano ukasema pale kiwa pale hapa panafaa M-Pesa. Yaani hapa panafaa duka, najiandaa kufungua. Huko na mtu hapa anakusikiliza. Hakuwa hata na maono. Anasema anataka kufungua duka yeye, ngoja niwahi. Yaani kabla hujatoa hilo wazo kulifanyia kazi, mwenzako amekuwahi. Lengo lao ni wakuzibie riziki. Lengo lao wakukwamishe. Nataka niseme hivi, hata ukiwa na jambo unataka kufanya, usimwambie hata ndugu yako, usimwambie hata rafiki yako, usimwambie hata jirani yako. Fanya mambo yako mwenyewe. Kuna watu wamekuzibia riziki ulipotangaza. Ulipotangaza najenga nyumba, angalia mpaka leo imesimama. Ulipomwambia jirani yako mtoto wangu analeta material, angalia mpaka leo yuko wapi. Ulipomwambia amepata kazi, ameajiriwa mahali fulani, angalia leo yuko wapi. Ulipomwambia mtu fulani kuna dini nimepata mahali napiga hela, iko wapi hiyo dini? Imefurugwa. Umemaliza?
13 anasema tutazijaza nyumba zetu mateka.
Yaani unasema tukimkamata ndugu, hiyo dini nikikamata mimi nitanunua gari, nitajenga nyumba. Mimi hiyo dini nikizuia asinunue hiyo kiwanja, mimi nitakuja kujenga nyumba za kupangisha hapa. Kuna watu hapa mnakaa mmeshawekewa ribit na mtu wa karibu na wewe. Yaani ameshakuwekea ribit. Yaani hapo unaponitazama hivi na Mungu amenituma nikwambie kuna watu wameshawekewa watoto wako ribit. Wana mipango ya kufanya vitu vikubwa. Kuna mtu kwenye ubongo wake ameshatafuta namna ya kuwaribit, kuwapiga ribit, kuwafungia milango. Nataka nitangaze umekuja kwenye ibada hii. Nakata ribit, nakata ribit. Lazima wataenda, lazima wataenda. Sema amen. Sijui kama naongea na watu leo wako hai. Uko hai sawa sawa? Hebu tusome kitabu. Wakamchukia, kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 5 na wa 8. Utakuta habari ya Yusufu. Wakamchukia Yusufu kwa sababu ya ndoto yake. Okay, ni watu wangapi wamekubebea vitu vibaya kwa chuki kwa sababu ya kilichoonekana ndani yako? Kwa nini Yusufu alikuwa anapigwa? Nyota yake ilionekana. Na wakati nyota ilionekana bado hajaanza kudhihirisha vile vitu. Kuna watu mnapitia pabaya na mnafungiwa milango sababu kuna kitu unachokibeba ambacho yamkini hata wewe mwenyewe ukioni, ambaye yamkini hata wewe mwenyewe Lakini maadui wameshatambua huyu ndugu akienda na mwendo huu, huyu dada akienda na mwendo huu, atapindua hii boma, atatuweza. Kwa sababu ya roho yao mbaya, wanaenda juu na chini wakukwamishe. Natangaza leo hawatakukwamisha, hawatakuzuia, hawatakukamata. Lazima uende viwango vingine. Mmoja apige kelele aseme amen. Ehe. Wakaona wakamchukia Yusufu kwa sababu ya ndoto. Kuna watu mna ndoto. Kuna watu mna ndoto za kujenga nyumba nzuri za kifahari. Kuna watu mna ndoto za kujenga nyumba za kupangisha. Kuna watu mna ndoto za kununua na nyewe magari yenu mazuri. Jamani, kununua gari ni jambo la baraka. Nunua gari lako na utaendesha siku moja na wewe. Kuna watu mna maono kununua mapiloti na viwanja. Inawezekana. Miliki kwanza duniani ndipo tukamiliki kwa Baba wa mbingu na nchi. Sijui kama kuna mtu ananielewa, mguse mwenzako mwambie maono yangu hayataibiwa. Sijui kama naongea na watu hapa kweli. Naongea na watu waliochangamka hapa wamelala. Nasema hivi, maono uliyokuwa nayo na sasa hivi unaona huwezi kuyafikia, leo nimekuja nitamke neno moja, nyota yako irudi ufikie. Unajua ukisikia napotamka hivi unataka kusema I receive now, napokea sasa. Nyanyuka tena kwenda viwango vingine. Haleluya. Walipomchukia Yusufu wakaona wana mazoea ya kutomwogopa. Hujawahi kumwona mke au anasema nyie mzoeeni tu mme wangu kwa sababu nimemzoea. Nimesema shaile. Unaona, anasema tu mzoeeni tu mme wangu. Kilichotokea wakamuua Yusufu, walimjengea mazoea kwamba ni mdogo wetu. Atatuambia nini huyo? Kwanza ni dogo dogo tu, mimi ni mkubwa kwenye familia. Mwingine akasema hata kama ni mdogo kwake hanifanyi kitu. Hebu tutengeneze mipango. Wakatengeneza mipango. Maandiko yanasema baba yake akamtuma akawapeleleza ndugu zake wako wapi. Walipomwona wakasema huyu muota ndoto ana ndoto za kufungua maduka, ana ndoto za kuja kumiliki familia, ana ndoto za kuja kutumiliki sisi. Leo tutamuua, alafu tutaona hizo ndoto zake zitatimiaje. Kama ambavyo kuna wanaosema anajidaidai kuleta material, anajidaidai mawe yamekaa pale nyumbani, anajidaidai kufanya moja mbili tatu, tutamkwamisha tuone kama hizo ndoto zitatimia. Leo nataka niseme hivi, wachimbe kisima wakuweke, wachimbe kaburi wakuweke, watangaze mazishi yako wasitangaze. Nguvu hii itakupandisha kwenda viwango vingine. Angalia, wanasema hebu tumkamate tumweke kwenye kisima, kasoma hiyo habari, alafu tuone ndoto zake zitakuwaje, tuone kama atajenga hicho anachosema. Yaani kuna watu wana roho mbaya tu ya shetani, ya shetani tu. Yaani tumkwamishe tu huo mama, tumkwamishe. Anaweza kusalimia mtoto wake, tumkwamishe. Tuone basi hayo maono yake atatimiaje. Tumkwamishe huo kijana, tumkwamishe huo dada, anajidaidai ana uwezo wa kuongea. We, waliokuja nguvu itakuwa juu yao maradufu. Nguvu ya Mungu itakuwa juu yao maradufu. Maandiko yanasema Yusufu alipoenda kuwatafuta ndugu zake, Yusufu angeangalia ni ndugu wa damu moja, tena tumbo hii. Adui wa mtu ni wale Usifie mtu. Usifie mtu. Waliomuua Yusufu wanasema ngoja tumtupie kwenye kisima, alafu afe, alafu tumuue. Alafu wakamtupia. Walipokuwa wamemtupia wakasema na tumkate kate. Maandiko yanasema Ruben, Mungu anainua watu dakika zile wanatangaza kifo chako ili wamalize maono yako. Mungu atainua mtu kwa ajili yako. Mungu atainua mtu. Sijui kama nimeongea na watu wanaosema Mungu atainua mtu. Dakika zile wanasema tumuue, maandiko yanasema Ruben akasema, kwani tumuue ndugu yetu? Tusimuue, bora tuwauzie Waishmaeli. Wakamchukua Yusufu wakitegemea watakwamisha ndoto yake. Kuna watu wamekuwekea ukuta wakitegemea watakwamisha ndoto yako, na kuambia lazima utapita, lazima utapita, lazima utapita. Kuna mtu ananielewa kweli? Kuna mtu ananielewa kweli? Guse mwenzako mwambie haijalishi mazingira inasemaje, lazima nitapita. Maandiko yanasema Yusufu alipoweka kwenye kisima kile kirefu, Waishmaeli wakaja wakamuuza senti awe mtumwa. Alipofika kwa Farao, mke wa Potifa alimuona mtumwa, mke wa Potifa akamuona kwamba handsome kijana.
Kwa hiyo nimepata mtu wa kutembea naye. Anasema hivi, akataka kuzini naye. Puuzi wewe. Kuna mtu anasema natukana. Situkani. Kwani si Biblia inasema? Akamtamani kijana yule. Na alipomtamani akataka kuzini naye, akamwambia Yusufu njoo. Yusufu akasema no, nabeba ndoto. Ndoto yangu ni kuwa mfalme siku moja. Acha nikwambie, katika kuelekea kwenye ushindi wako kuna mapito utapitia. Katika kuelekea kwenye ushindi wako kuna mapito utapitia. Ndugu zake wakachinja kondoo, wakamwaga zile nguo kwenye zile kanzu, wakampelekea, wakamwambia baba, kijana unayempenda amekufa sana. Amekwisha. Na zile ndoto zake ndio zimekwisha. Baba alilia akaomboleza. Lakini haikutosha. Kumbe Yusufu yuko kwenye mikakati, safari ya kutimiza ndoto zake. Naelewa mwanangu, kuna watu mko jangwani hapa mnapita pagumu na wanaowapitisha ni watu wa karibu. Nataka niseme hivi, usikate tamaa. Lazima unaenda, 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 unaenda. Nyanyuka, sema naenda.
Aliyeniokoa.
Aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Leboshata.
Aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Just because you have we are
Sema amen. Yusufu alipopelekwa gerezani, akiwa gerezani, maandiko yanasema huko huko gerezani Bwana nyota yake ikang'aa. Nisikilize, ziko kipindi unapita, unaona kwamba Mungu amekuacha, unaona kwamba Mungu amekusahau, unaona kwamba tayari hatuwezi kushinda, na waliokupitisha kwenye hicho kipindi ni mtu wa karibu na wewe, yamkini mke wako, yamkini mume wako, yamkini jirani yako, yamkini ndugu yako. Nataka niwaambie hivi, tangaza msamaha kwao, tangaza msamaha kwao, wasamehe, usiwabebee. Unapowasamehe, sema nilichopanga, nilichokuwa nacho, yale ndoto yangu iliyokuwa nao lazima itatimia. Kama Mungu nimepanga kwenye boma, nitasimama kama mwanamke, nitajenga nyumba. Waliosema watashangaa. Endelea kubeba hayo maono. Kama ulipanga nitafuga ng'ombe wa maziwa, endelea kubeba hayo maono. Kama ulipanga